Fikiria ufungwe pingu za maisha ukiwa na umri mdogo, unyimwe nafasi ya kusoma na hatimaye unyimwe uhuru wa kutoa maoni kuhusu ndoa yako. Haya ndio masaibu wanaopitia watoto wengi wa kike kutoka jamii za wafugaji. Tangu shule kufungwa mwezi Machi mwaka huu kutokana na korona, watoto wengi wa kike wameozwa na wengine kukumbana na kisu cha ngariba, yani ukeketaji. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf amekuwa mbioni miezi 4 kuandaa sehemu ya pili ya makala ya Dhiki ya Banati. Ndio makala maalum ambayo nitakuwa nakuacha nayo mtazamaji. Jina langu ni Frida Mwaka. Usiku mwanana.
Kila wanapofungua kinywa na kusimulia machungu wanaopitia, utadhani ni mateka. Ni mtindo uliokuwepo tangu jadi mwingoni mwa jamii za wafugaji, mtindo wa kuoza mtoto wa kike pindi tu anapobalehe. Licha ya kuhamasishwa jamii kuhusu hatari ya kuoza mtoto wa kike akiwa na umri mdogo, itikadi na tamaduni zimekuwa kikwazo. Shughuli hii hufanyika kwa usiri mkubwa, huku wanaokiuka maagizo ya wazee wakipata adhabu kali. Mimi ni Hamza Yusuf na haya ni sehemu ya pili ya makala ya Dhiki ya Banati.
Nimeolewa, sikukuwa natarajia niolewe katika hii miaka yangu, na niko darasa la 6 bado hata sikumaliza shule yangu, na sasa nimeambiwa nitaoleka.
Kwa sasa nitampa jina Ramla Hassan. Alipelekwa shule miaka chache iliyopita kwa kuwa ndiye kifungua mimba. Asijue maisha yatachukua mkondo tofauti. Miaka 6 baadaye wazazi wa Ramla walibadili nia na kumwoza mzee wa makamu kupitia kikao cha wazee. Katika muda huo wote, Banati Ramla Hassan hakuwa na ufahamu wa kinachopangwa, kwani uamuzi wa ndoa ni uamuzi wa wazazi.
Mara mingi nimekataa, lakini imekuwa kwa nimeshindwa kuipata suluhu yangu. Nimekosa mtu wa kuongelesha, lakini huyo mtu mwaka ako na miaka 60, hata inawezekana kama ni mkubwa ya babangu. Baba yangu akaniambia utaolewa siku yenye inafuata. Ikabidi nikubali. Baada ya siku mbili baadaye nikakuwa bibi yake. Akaniambia nimtafutie sukari kwa duka. Kuenda dukani nikatana na marafiki zangu, tukaanza kucheza nao. Wakati tumecheza nao nikasahau kwamba nilikuwa nimeshatumwa sukari. Dakika chache baadaye mzee akakuja. Mzee akakuja na kiboko. Akaanza kusema mbona mnacheza na bibi yangu. Akaanza kunichapa.
Inaaminika kuozwa kwa mtoto wa kike akiwa na umri mdogo ni sifa nzuri kwa familia, mbali na kusitiri heshima yake. Tuliwapa nafasi wazee ili tupate kufahamu zaidi.
Sidhani na sioni kama wakati huu, naona wengi tumewakanya na wameacha hiyo maneno, hawako sawa.
Lakini mimi nimeona wazee ambao wameoza.
Unaweza kunitajia moja useme Hamsa, sio watu wazee wameona.
Zamani ilikuwa wanaozwa sababu wakati hiyo watu wasichana wasomi, wasichana wanakuwa tu mashinani huko nyumbani na iko wanaozwa kweli, wale wako chini ya hiyo mwaka umesema. Tuliwahi ona hata kama sio leo, lakini zamani tuliwahi ona.
Kisa cha Ramla Hassan ni baadhi tu ya masaibu na mtihani wanayopitia watoto wengi wa kike katika jamii hizi. Mtazamaji, visa hivi vinavyotokea mara nyingi katika sehemu hii ile ya ubakaji, visa kama vile ukeketaji, visa kama vile ndoa ya mapema, mara nyingi ni vigumu sana jamii kujitokeza ama watoto wale ambao wanapitia, watoto wa kike ambao wanapitia hali hii kujitokeza na kuripoti visa hivi kwa vyombo vya usalama. Kitu cha kwanza, wanaona kwamba ni fadheha ama ni aibu kwa jamii moja kujitokeza na kuripoti wazazi wake kwa vyombo vya usalama. Kitu cha pili, wanaona kwamba wamekiuka ile itikadi na tamaduni ya jamii za wafugaji kuripoti visa kama hivi. Kwa hivyo mara nyingi wanaamini kwamba kikao cha wazee kile wanapokaa chini ya mti na kusuluhisha mambo kama haya ndio njia rahisi kuliko kupeleka ile mahakama na kufanya ile mvutano mara nyingi. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba visa kama hivi haviripotiwi. Utafiti uliofanywa nchini Kenya na shirika la taarifa za afya nchini zinaonyesha msimu huu wa COVID pekee katika kaunti ya Tana River wasichana 1988 wenye umri kati ya miaka 15 na miaka 19 walipata ujauzito. Garissa 1324, kaunti ya Wajir ikirekodi 1191 na Mandera 1099, hatua inayodaiwa kuchangiwa sana na ndoa za mapema. Malaika huyu ni kati ya watoto waliozaliwa msimu huu, mamake akibarikiwa akiwa darasa la 7.
Nasoma Life Frontier Primary. Kwa bahati mbaya sasa nikapata mimba. Niliporudi shule, nilifukuzwa shule, ikabidi niende kwa Marukia, alinisaidia, akanipeleka Adel Primary, nikarejistiwa. Niliporejistiwa, nilikaa tu kwake, nikajifungua, tukakaa tu na yeye mpaka saa hii. Niko na nia ya kurudi shule, nitaendelea na masomo yangu.
Hapa ni sehemu ya Madogo, kaunti ya Tana River, mji au sehemu ambayo asilimia kubwa ya dhulma dhidi ya watoto wa kike huripotiwa kwa mujibu wa mashirika mbalimbali. Baada ya kukosa nguvu za kustahimili jukumu la ndoa, watoto wengi wanadaiwa kutafuta hifadhi katika hifadhi ya shirika la Girl Child Self Group iliyoko viungani mwa Madogo, ambalo limekuwa hifadhi tangu mwaka 2011 chini ya kina mama hawa.
Tunagangana, tumeona jamii ya sehemu yetu mambo zao zinaenda mbaya, watoto wadogo wanaolewa, ndoa ya mapema, ukeketaji imekuwa mingi. Tukaona tuanzishe kama groups tukiwa watu 13. Tumejaribu kufanya hiyo kazi muda mrefu mpaka tukafikisha hapo.
Ukiangalia hapa unasikia tu wale watu ambaye wanaogopewa ni Rukia, Abshire na Zainab. Wanatuita wale wanawake wabaya ambaye kazi yao ni kushika watu. Sisi hatutaki kushika watu, tunataka tu kusaidia tuone hii jamii imesonga mbele. Hasa hii jamii yetu ya Munyoyaya wako nyuma sana upande ya masomo, na wanawake upande hii yetu huwa wananyanyaswa sana. Sisi tunataka kuona tumepata kiongozi kutoka hii community ya Munyoyaya. Ndio sababu unaona tunangangana, mtoto hata kama ni wapi, sisi tunaenda na huwa hatusimamii Madogo peke yake. Kuanzia Malkamansa mpaka mwisho huko, mwisho ya Kora, sisi tunaenda mpaka Chewele huko. Hatutafuti kabila, hatutafuti ni nani. Bora tu mtoto msichana amesaidika.
Tunaweka watoto manyumbani kwetu, utakuta watoto hawana mahali pa kulala, tunalala na wao juu ya mkeka. Hata saa zingine mzee anaweza kukutoroka kwa sababu watoto wamejazana ndani ya nyumba, anashindwa atalala wapi. Hiyo ndio shida huwa tuko naye. Tunaomba sana serikali ya kaunti yetu ya Tana River, mahali wapo wakituona saa hii, tunaomba sana usaidizi yao kupitia mbunge wetu Laspaka Women Rep. Tunawalilia waje watukimbilie, watuopoe. Tuko na jangwa ya watoto hapa ya ukeketaji, early marriages, hatuna pa kupeleka, tumekaa na wao. Na pia mzazi akileta mtoto anatoweka, humuoni tena, kila kitu inakuwa sasa ni juu yako wewe mwenyewe.
Huyu ni ndoa ya mapema. Huyu tumemuokoa kwa ukeketaji, ndoa ya mapema.
Maji yalizidunga pale serikali ilipofunga shule kufuatia kusambaa kwa homa ya korona mapema mwezi Machi mwaka 2020. Wengi wa wasichana waliotafuta nusura hapa ni kati ya umri wa miaka 10 na 20. Kila mmoja anasimulia kisa cha kuvunja moyo.
Mamangu wameachana, mimi nikabaki na babangu. Kwa tunasoma vizuri na tunakaa vizuri. Mara naenda kwa mamangu kumwangalia, namsalamia na kuja. Sasa babangu akaona kama mimi nazunguka, akaanza kunisumbua mimi. Nikienda kwa mamangu kuja ananipiga.
Nikaenda kwa mamangu. Sasa kuna jioni nyingine nimeenda kwa mamangu, nimekuja akanipiga, akanifukuza, nikatorokea msituni. Nimekaa kama wiki 2 msituni. Madhe amepata habari kwa watu kama mimi wamenikosa. Sasa madhe akanitafuta, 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 akanipata. Akanileta hapa, akanisaidia.
Ilikuwa ananifungia nyumba juu, nilikuwa nalala tu huko ndani. Usiku siwezi toka, mchana pia siwezi toka, nilikuwa tu huko ndani. Sasa kina maadhi polisi akawaita, wakakuja, wakamwambia kuwa msichana fulani fulani alikuwa huku kwenu, kina maadhi zini, wakamwambia eh. Polisi akamwambia huyo msichana ndio nimesikia ameozwa kwa mwanaume, sasa tunaweza mfuatilia msichana tumuokoe maisha yake. Ndio sasa wakakuja asubuhi. Walipokuja mi nilikuwa tuko ndani, jamaa alikimbia na huyo brother yake mwenye alikuwa amempiga kijana pia akakimbia. Sasa wakati hao wawili wakakimbia, mi nikaletwa hapa. Wakati nimeletwa hapa, jamaa tangu hiyo siku hajawahi kuja hapa, wazazi wangu pia hawajawahi kuja hapa. Ilikuwa ni mwezi ya 7 tarehe 2 2020, nikakaa miezi 2 hapa.
Nilikuwa babangu amekufa, nikalelewa kama yatima. Sasa venye babangu alikufa, wazazi wa babangu ilikuwa nataka kunioza kwa mwanaume. Sasa baadaye mimi nikaona sitaki kuolewa, nikatoroka, nikakuja kwa Mama Abshire. Mama Abshire akakaa akafatizia ule kijana huko, akaenda kumuona huyo kijana, huyo kijana akatoroka. Wenye huyo kijana alitoroka akakuja, akanipeleka shule huko Lagbadana. Nilipotoka nilikuwa darasa la 6. Nikakuja huku, venye nilikuja huku akanipeleka shule Boji Primary, nikaanzia class 6, nikaenda 7, sasa niko 6 na sitaki kurudi huko, bado niko hapo tu kwa Abshire.
Kufikisha hapa hii wakati ya corona ndio mambo ilikuwa mbaya zaidi. Hiyo muda mrefu ya shule imefungwa, tumepata changamoto kila aina. Cases haisongi sababu polisi ya Madogo tumeshukuru. OCS na maaskari zao walitusaidia sana ile kiasi wanaweza. Lakini huwa kesi tukiletewa, tukipeleka kwa hospitali msichana, tukienda kushika hiyo mtu, huyu mtu anakimbia anaingia kichaka, tunabaki na mtoto. Ndio unaona watoto wamejaa sana hapa. Tukifikisha hapa, wazazi hakanyagi hapa sababu wanasema hao watu ni mbaya, atatushika.
Banati huyo mwenye umri wa miaka 10 ndiye mdogo zaidi. Yuko hapa kwa wiki moja tu. Jaribio la kuwa mke wa mtu bado ni changa katika fikra zake.
Babako wakati alikuwa na kuoza kwa ule bwana alikwambia nini? Kwa kitu yote alikwambia?
Kuna kitu ameniambia.
Ni nini ilitokea? Labda asubuhi tu ukaambiwa enda, ni nini ilitokea hasa? Ni nini unakumbuka ilitokea hiyo siku wakati ulikuwa unaambiwa ile harusi? Unakumbuka ni nini ilitokea?
Mtoto kufikisha 13 years, baba alishika akapeana kwa mzee. Mama alienda police station, aliripoti, hao wazee waliarestiwa, lakini baadaye wakawachiliwa. Hakujua sababu ya wazee kuachiliwa. Akisikizia anasema wazee watazungumza hiyo maneno watamaliza, lakini anapata vitisho ya baba kila wakati. Mpaka hata dakika hii leo asubuhi akinipigia simu amesema anatishwa na baba ya mtoto, akimwambia huyo mtoto namtaka mahali ulimpeleka umtoe, juu anataka kupeana kwa huyo mwanamume. Hiyo kesi ilifika ofisi ya Children Department, ilibukiwa pale. Ofisi ya Children Department ya Garissa inatusaidia sana kwa kesi yetu ya Tana River. Walichukua hiyo kesi, wakachukua jukumu, wakaandika barua, wakampatia huyo mama wapeleke kwa OCS Bangal. Barua ilienda la mpaka sasa hatujapata matokeo.
Nasikia wanasema ai, ni wakati ya corona, shule hakuna, dini naye ndio hii sasa, kuliko tupate dhambi upande ya dini, wacha tuoze hawa wasichana. Corona haina shida. Corona ni ugonjwa tu imekuja na itaisha. Ikiisha shule itaendelea. Sasa wewe ukisema ni corona, unatoa mtoto kwa shule, unamuoza, kesho maisha yake itakuwa vipi? Maisha ni ya kuchoma makaa, ni ya kuosha nguo huko nini Garissa. Sasa unataka mtoto yako pia akue kwa hiyo shida ya kuosha manguo na kuchoma makaa?
Katika jamii hii, Sio wazee wote wenye maono sawa kuhusu suala la ndoa ya mapema.
Alikuwa msichana ya miaka 10 au 15 hapana ozwa, maana msichana alikuwa anatakiwa apakie ngamia aende kwa maji na kuleta maji, na hiyo inataka over 18 years. Mtu ambaye garboin, ile mtu ambaye hii mkono zake zimekomaa zamani.
Maslaha iko, najua siku hizi tunafuata sheria, katiba iko wazi. Kama mtu ameenda kinyume ya sheria, hiyo inafaa sheria ikabidhiwe, lakini sidhani kama mtu anaenda kuoa msichana anaishi kwa wakati huo.
Hiyo ni makosa kubwa sana kama waliozwa bana, ni makosa kubwa sana. Lakini sisi kwa kimila yetu kutoka zamani vile tunajua wasichana wanaozwa kwa miaka 21 na hii, lakini chini ya miaka hiyo mimi sijaanza kuona.
Visa vya ukeketaji wa wasichana pia ni nguzo muhimu katika tamaduni za wafugaji.
Hawa ni baadhi ya wachache waliojitokeza na kuripoti visa hivi kwa vyombo vya usalama na hata mashirika yasiyo ya kiserikali. Ajabu ni kwamba watetezi wakuu wa masuala ya ukeketaji na ndoa za mapema ni wazazi.
Wanaamini ya kwamba msichana akishatahiriwa huwa amefikia umri wa kuwa sasa anaweza akaolewa. So wakati ule wa nyumani ambapo walikuwa sasa ndio wakitahiri wanaona ni kama haijalishi yuko na umri gani, wanajua kwamba msichana akiwa ameshakeketwa then huyo sasa yuko tayari kuolewa.
Hizi vitu zote zinafanywa kisiri. Kitambo zifike ofisini kwetu zinajulikana, tunachukulia hatua, lakini wazazi wanahusika sehemu pakubwa sana.
Kwa sababu tumegundua ya kwamba security sometimes kutumia nguvu, kutumia lazima sometimes haiwezi saidia sana. Tumesema tuite wamama, tuite wa vijana, tuite wazee, ndio tuwajulishe ya kwamba kukeketa haiongezi chochote.
Kutafuta majibu kuhusu tishio linalomkumba mtoto wa kike, tulizuru ofisi ya Wizara ya Elimu mjini Hola, kaunti ya Tana River.
Yes, morning sir.
Morning, how are you?
How are you?
Fine, thank you.
Ndio.
Yeah, njema sana.
Kwa mujibu wa Waziri Abbas Kunyo, huenda mfumo wa kubadili mtoto wa kike kuwa haki sawa na wa kiume ukakumbwa na dosari nyingi, mojawapo ikiwa ni itikadi kali.
Lakini sisi kama serikali ya kaunti tukishirikiana na shirika zisizo za kiserikali tunashirikiana kuona kwamba tunahamasisha wale wazee na wale wamama ya kwamba kijana na msichana haki yao wako na haki sawa, ya kwamba wanastahili kupata elimu, wanastahili kuishi kama wengine. Kwa hivyo tumepiga hatua katika kuhamasisha hii tatizo la utamaduni, culture, ambaye kwa kimombo inaitwa retrogressive culture, cultural practices. Hiyo ni tatizo ambalo liko kwa jamii. So mtoto akiwa shuleni ako na usalama, lakini akiwa nyumbani anakuwa na changamoto. Kwa hivyo wakati huo watoto wamekaa nyumbani, hili idadi la watoto kupata mimba, mambo ya early marriages imekuwa ni tatizo la kila siku.
Kwa kuwa amehudumu katika wizara hii kwa zaidi ya miaka 20, Kunyo anasema baraza la wazee limekuwa mtego kwa watoto hawa kwa muda, hatua ambayo huenda ikakabiliwa na sheria.
Sheria sasa na hata serikali, ikiwa ni hao maafisa wetu wa polisi ambao pia wanalinda sheria, pia tunashirikiana vizuri sana ya kwamba kama kesi iko reported, mtu anashikwa, mzazi anawekwa ndani, at least mtu anafikishwa kotini. Kwa hivyo hilo ni zamani haikuwa. Zamani ilikuwa hii tatizo halijulikani. Msichana anaolewa mapema, inanyamaza tu.
Kwa hivyo wazee wanashikwa.
Sasa hii wazee wanashikwa, watu wanashtakiwa, wanashikwa. Cases ziko at court na tunafuatilia kuona kwamba msichana amepata haki yake.
Kwa msanii maarufu kutoka jamii ya wafugaji Sakina Vibes, anaamini mziki ndio dawa ya kufikia kizazi cha sasa, ndiposa amezuru kaunti ya Tana River na Garissa kutunga wimbo anaoamini kwamba itachangia kupungua kwa janga hili.
Hiyo kitu yani iliniuma sana kama msanii. Siku haikunifurahisha, so nikaamua kuimba hiyo ngoma inaitwa Batif Ka Barsa.
Inamaanisha kwa wale hawaelewi.
Inamaanisha forced marriage. Kitu iliwahi ni happenia about hiyo song. Nimekwambia sai. Nimeitwa tu na babangu, nimepigiwa simu. Naambiwa eti kuna mtu anataka kunioa na ameleta kila kitu nyumbani. So nilikuwa na stress sana, like one month iliniuma sana yani. Na alhamdulillah sikuingia kwa hiyo whatever.
Jinsi sherehe zinavyozidi kunoga ndivyo wazee nao wanajitokeza kunyemelea na kutafuta banati hawa. Wito wa serikali kubadilinia kuhusu tarehe rasmi ya kufunguliwa kwa shule huenda ikapunguza masaibu wanaopitia watoto hawa ili kufikia malengo yao ya maisha. Ama kweli hakuna dhiki juu ya dhiki, na banati hawa watasalia salama endapo serikali itajizatiti. Hamza Yusuf, KTN News, makala ya Dhiki ya Banati.